Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi Juni 2024. Karibu tuweze kuangalia hapa tetesi mbalimbali za huko Ulaya. Na sasa mshambuliaji wa Chelsea pamoja na Ubelgiji Romelu Lukaku amefunga milango ya kuhamia Saudi Pro League, lakini pia anazivutia AC Milan, Napoli pamoja na kutoka kwa Jose Mourinho kwa ajili ya kuungana tena na meneja wake wa zamani katika klabu ya Fenerbahce. Wanataka aweze kuungana na Jose Mourinho. Bana, uhamisho wote wa CSC Napoli kwa Lukaku utatokea tu ikiwa watafanikiwa kumuuza mshambuliaji wao wa Nigeria Victor Osimhen. Kwanza wanatakiwa wamuuze afu then ndio wakamilishe. Kwa hiyo wakimuuza, kuna hakika uwezekano mkubwa sana wa Romelu Lukaku kuweza kutua pale Napoli. Na sasa Everton wana hatari ya kumpoteza mshambuliaji wao wa Uingereza Dominic Calvert-Lewin kwa uhamisho bila malipo wa mwaka 2025 baada ya kusitishwa kwa mazungumzo ya kandarasi na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Vilabu sita vya ligi ya Premier, Chelsea, Aston Villa, Newcastle, Everton, Nottingham Forest, Leicester City vinakabiliwa na kulazimika kuuza wachezaji kabla ya mwisho wa Juni ili kuzingatia sheria za faida na uendelevu. Hizi ni taarifa zimetoka Sky Sports. Na mshambuliaji wa England na Bournemouth Dominic Solanke ana kipengele cha kuachiliwa huru cha euro milioni 65 katika kandarasi yake, lakini kinaweza kuwa kutumika na vilabu fulani pia. Na Chelsea wamemfanya winga wa Crystal Palace na Ufaransa aliyekuwa katika kikosi cha chini ya umri wa miaka 21 Michael Olise kuwa mmoja wa walengo wao wakuu wa uhamisho wa majira ya joto, huku The Blues wakiwa tayari wanapambana na Manchester United ili kumnasa mchezaji huyo anayekadiriwa kuwa na thamani ya pound milioni 60. Na Manchester United wamewasilisha ombi la euro milioni 60 kumnunua mlinzi wa Lille Leny Yoro, lakini wanakabiliwa na ushindani wa kuwania saini ya kinda huyo wa Ufaransa na Real Madrid. Borussia Dortmund wanataka kumsajili beki wa kushoto wa Uholanzi Maatsen kwa mkataba wa kudumu baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika akiwa kwa mkopo, lakini wanasita kufika thamani ya Chelsea pauni milioni 35 iliyowekwa na Chelsea. Na kwa sasa Brighton wamemweka Fabian Hurzeler mwenye umri wa miaka 31 kwenye orodha ya meneja ya ajaye. Kocha huyo mzaliwa wa Marekani aliongoza St Pauli kupanda daraja kutoka Bundesliga 2 msimu uliopita. Brighton wamefanya mazungumzo na bosi wa zamani wa Graham Potter kuhusu uwezekano wa kurejea kama meneja, yani inamaanisha kocha. Na mlinzi wakati wa Arsenal na Brazil Gabriel alisema ni ndoto yake kujiunga na klabu ya Corinthians ya Brazil, timu ambayo amekuwa akiunga mkono tangu akiwa mtoto. Na Newcastle wapo kwenye mazungumzo ya hali ya juu kabisa kumsajili beki wa Bournemouth Lloyd Kelly, huku West Ham pamoja na Tottenham, Roma, Atletico Madrid pia wakimtaka Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye atapatikana kwa uhamishi wa bure kabisa free agent baada ya katika majira haya ya msimu wa joto. Na Sheffield United wameonyesha nia yao ya kutaka kumsajili beki wa Nottingham Forest Mwingereza Joe Worrall, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 akipatikana kwa uhamisho wa bure kabisa kwa mkataba wake utakapokamilika msimu wa joto. Basi taarifa zingine kuhusiana na kiungo wa kati wa Chelsea na England Conor Gallagher ambaye yuko tayari kusalia katika klabu hiyo licha ya Aston Villa na Tottenham kumtaka, lakini yupo tayari kuweza kusalia. Basi kwa leo sina ziada, naitwa Jebison Paul. Hizi ni tetesi za usajili huko barani Ulaya.